Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea taarifa kuhusiana na rais wa TLS Boniface Mwabukusi aliyoitoa. Taarifa iliyotolewa Septemba 18, 2025 na kusainiwa na rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Taarifa hii inahusiana na maandamano. Maandamano hayo yatalenga kulaani tukio la shambulio la wakili Deogratias Mahinyila na askari wa jeshi la polisi lililotokea Septemba 15, 2025 katika viwanja vya Mahakama Kuu Masijara ndogo ya Dar es Salaam. Matumizi ya maandamano hayo ni pamoja na maandamano ni ya amani na yatafanyika nchi nzima. Yatalenga kulinda haki, utu na heshima kwa kila wakili. TLS imesema shambulio kwa wakili mmoja ni shambulio kwa taaluma nzima ya sheria na ustawi wa haki nchini. Kila mkoa utaombwa kuwa na tamko maalum lililosomwa na viongozi wa TLS katika mkoa husika. Hatua nyingine ambazo zitaandamana na tukio hili ni pamoja na kusitisha ushiriki wa mawakili katika kesi za msaada wa kisheria za jinai, yaani criminal session cases, na shughuli zinazohusiana na mahakama na serikali hadi pale hatua za kisheria zitakapochukuliwa dhidi ya wale waliohusika. Kufungua mashauri rasmi dhidi ya askari waliohusika kumshambulia wakili Mahinyila. Kutoa msaada wa kisheria kwa wakili Mahinyila. Wito kwa serikali. TLS imetoa wito kwa serikali, mahakama na jeshi la polisi kutoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo. Kuchukua hatua za haraka za kisheria dhidi ya waliomshambulia wakili huyo ili kuhakikisha haki inatendeka. Taarifa hii nimekuletea, hii ni taarifa iliyotolewa na Boniface Mwabukusi, rais wa TLS nchini Tanzania. Taarifa hii nimeileta ili uweze kujua yapi ambayo yanaendelea mpaka sasa, lakini ukumbuke pia bado kuna kesi ambayo inaendelea hapa nchini ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambayo kesi hii ilikuwa imepangwa ifanyike siku ya tarehe 22 Septemba, ambayo ni siku ya Jumatatu. Lakini kutokana na tamko la mawakili ambalo limetolewa kwamba kutakuwa na maandamano ya amani kudai haki, basi hatujajua ni kipi ambacho kitafata baada ya tukio hilo. Wengi wanadai kwamba huenda kama kutakuwa na maandamano ambayo yameandaliwa na mawakili, basi kesi hiyo haitasikilizwa siku ya tarehe 22, kwa sababu wamedai kuwa kesi hiyo inaendeshwa na mawakili zaidi ya 100. Na mawakili wameweka mgomo kwamba hawatashiriki kesi yoyote mahakamani mpaka pale kesi yao itakavyofuatiliwa kwa maskari waliohusika kumshambulia wakili mwenzao. Sasa mimi na wewe mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, sijajua wewe una maoni yapi kuhusiana na kila ambacho kimetolewa na Mwabukusi, rais wa TLS, na unadhani ni kipi ambacho kitatokea kwenye kesi ya Tundu Lissu ya tarehe 22? Tukumbuke kuwa Watanzania wengi wanasubiria siku ya tarehe 22 ili kuona nini kitatokea, maamuzi gani yatatolewa siku hiyo kuhusiana na kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Naomba nikuachie uwanja kwenye comment pale, uwanja uko wazi kabisa, unaweza ukaandika maoni yako, ni kipi ambacho wewe unaona kuhusiana na kila ambacho kimetolewa na Mwabukusi, lakini pia unaweza ukatoa maoni kutokana na tukio lililofanyika kushambuliwa kwa wakili huyo. Lakini pia unaweza ukatoa maoni kuhusiana na mwendelezo wa kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambao tulikuwa tunatarajia ifanyike tarehe 22 Septemba, ambao ni siku ya Jumatatu. Asante sana mpenzi mfuatiliaji, naomba nikualike uweze kusubscribe katika channel hili. Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, naomba nikualike uweze kusubscribe katika channel hii ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana, naitwa Mr. Mzawa, naomba nikutakie siku njema.
Hata majaji ni rahisi kuwapiga basi wakiwa mahakamani. Hii maanake unaingia tu unavamia katikati ya courtroom, hata ile iliyokuwa inaendelea wakati hakimu anaendelea na kesi, polisi wako bize pale na magwanda yao.
Sasa sheria yetu iko very clear kuhusu eneo la mahakama na mwenye mamlaka ya kusimamia eneo la mahakama. Polisi watatoa ulinzi kama wameitwa kutoa ulinzi if it is necessary. Lakini nilichoona juzi, polisi ndio wamekuwa wa kwanza kusababisha vurugu. Kwa hiyo ambacho kingeweza kutokea, na mimi nawasihi mawakili, na nafikiri ilibidi ifanyike hiyo procedure mahakamani mapema iwezekanavyo, kwamba kwanza watambue, kuwe na utambuzi wa mawakili ambao watafika mahakamani, na second, kuwe na utambuzi wa viongozi wakuu wa hivyo vyama ambavyo watafika mahakamani. Niwape mfano mmoja. Wakati wa kesi ya ile niliyosema ya marehemu Ditopile inaendelea, walimpitisha kwenye mlango ambao wanapaswa kupita majaji peke yao. Are you following? Kwa kiburi tu. Mlinzi aliyekuwa pale alipokuwa anawazuia, wakamvunja mkono polisi. Are you following? Of course walikuja kuipoza poza hiyo, sijui iliishia wapi. Lakini that was the greatest violation ya eneo la mahakama. Kwenye premises za mahakama, nilikuwa nashangaa polisi ndio anapaswa kujua kwamba mahakama imejaa au ni uongozi wa mahakama ndio unapaswa kusema pamejaa. Na kujaa maana yake ni nini? Kwa hiyo in my view, sitaki kuwasemea viongozi. Pale kwenye eneo la mahakama kuna mtu anaitwa judge in charge, lakini vile vile kuna msajili, naibu msajili. They are supposed to take action. Kwa sababu ile ilikuwa ni free ride as if it is an area wanaita no man's land. Na ikumbukwe nchi hii iliwahi kufunguliwa kesi against maafisa wa serikali, kesi binafsi. Hakuna kutetewa na wakili wa serikali au nini, unamfungulia yeye personal. Lakini ingine ni kwamba clearly walichokifanya in my view, sijajua nani alikuwa wa kwanza kuanzisha, lakini polisi kazi yake ni kulinda usalama, si ndio? Sio kuanzisha vurugu. Can you imagine yule jamaa alikuwa amevaa kale ka t-shirt ka pinki, anavamiwa na askari watano. Mtu mwenyewe ana mwili gani ule wa askari watano kuweza kupambana naye? Si ilikuwa hata askari wawili tu na kumtia pingu, kama mnaona kweli kwamba anahitaji kuwa restrained. Lakini wakaanza kurushiana ngumi, piga virungu, piga mateke, vitu vyote ambavyo vinakatazwa chini ya Police General Orders. Kwa hiyo ilikuwa ni clear case. Sasa nasikia uongozi wa TLS unafuatilia na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Sasa sijajua wataamua nini. Lakini in my view ndio hii kesi ambayo sasa alivyosema Mwabukusi kwamba amekasirika sana. Kukasirika sana haitoshi. Inabidi action ifanyike. Na mimi siko hapa kusema nani alifanya kosa au nani alisababisha, ila nafikiri utaratibu wa sheria inabidi uchukue mkondo wake. Ili haya mambo tunakoona yanakoenda, hatutashangaa kwamba jaji naye akawa mtu wa kurushiwa ngumi huko mahakamani.